Relationship, a journey that we will all go together, a journey of trust, a journey of hope, and above all, a journey to emancipate our young people, our economy, and together bring the nation together.
Twende sote kwa nyumba ya, kwa nyumba ya, kwa nyumba ya. Twende sote kwa nyumba ya. Sauti kama mtakula adwaito. Mtirete. Ate muri hao tu. Kwao kwa nyumba ya baba.
Wale wanauza maji tafadhali mfanye polepole, tuko kwa sherehe kubwa sana. Sasa baada ya hapa, Azimio la Umoja ilienda katika mkoa wa Nyanza, pahali ambayo inaitwa Sikri. Wacha tusikie vile viongozi walisema kwa dakika chache.
And you know, Raila Amolo Odinga always fights for change and reforms. Whether it was multi-party, he advocated multi-party. Constitutional change, akasema mambo ya devolution. Kwa hivyo, let us not experiment. Hakuna jaribio tena Kenya hii. Tumpeleke Raila Amolo Odinga as the fifth president of the Republic of Kenya.
I support that we increase our shareable revenue from 15% to 35%. If we do that, and with the TVETs that Honorable Uhuru Kenyatta, the president, brought, we can have those who are trained in our TVETs to be plumbers, to be masons, those who are doing carpentry, to form a kind of consortium, so that when we have, I mean, when we have projects of the county, they are done by the youth in the county.
Baba ako na history of kept promises. Baba amekeep zile promises amesema. Alisema kutakuwa na free primary education pamoja na Kibaki, ikafanyika. Alisema kutakuwa na devolution, ikafanyika. Wale wengine wako na history of broken promises. Lazima tuelewe hii kwa sababu sahihi kila mtu anakuja na ahadi. Lazima uangalie ule mtu analeta ahadi, ako na historia ya kuweka ahadi ama ya kuvunja ahadi.
Baba, I want to assure you that we have begun a rigorous campaign to bring on board women from across this country, young women who will volunteer for your presidency. And Baba, these women, young women have said that we will only sleep the day you are sworn in as the fifth.
Haya.
Baba, you are the only one. When you fought for devolution, you gave us all many MCA seats in the county assembly. Women now sit as MCAs. Women in parliament, for the first time, we are over 80 women. This is because of devolution.
Ningeomba kitu moja, tuache vitu kidogo kidogo, tupatie Prime Minister wetu msingi wa kuspring on to national level bila kusukumwa kidogo kidogo na mambo kidogo ya nyumbani, ili apate kuwa na good image nationally.
We want you to tell them that where you come from, there is complete peaceful coexistence of all the parties. In Kisii, those who control the economy of Kisii, first the Kisiis, we have the people from the mountain, the Kikuyu community, we have the Luos, we have Somalis, we have all manner of people in our two counties.
Nchi hii ya Kenya haiwezi kwenda mbele kama nchi zingine. Kwa hivyo tunasema kwa sauti moja, Wakenya wote kutoka pwani mpaka Mount Elgon, wakati huu hebu tufanyeni Kenya kazi pamoja kama Wakenya bila ubaguzi wala ukabila. Ikiwa Wakenya wanaweza kuunga mkono Raila Amolo Odinga, tulikuwa na kiongozi ambaye atabadilika nchi hii mpaka mwisho, ama sivyo?
That our youth should be taken seriously and provided with sustainable projects of development That will empower them, and we reject the politics of wheelbarrows that condemns them to be hustlers for life. That we have resolved to unite as a community and affirm support for the Right Honorable Amolo Odinga as the next President of the Republic of Kenya.
Hiyo ilikuwa azimio ya watu ya Nyanza. Tusikie azimio la watu ya Western Kenya, Kakamega, pale Gavana Oparanya, Atwoli na wengine wanatoka. Tusikie azimio lao.
Nimetoka kule Western na watu wanasema kwamba raundi hii ile kura tulikuwa tunapigia baba tutaongeza ikuwe mingi zaidi. Sisi tunataka kumaliza hii mchezo in 90 minutes kupitia kwa baba. Tuna wale wanapanga mambo ya extra time. Hakuna mambo ya extra time. Tutamaliza mchezo hii in 90 minutes na baba akuwe rais wa tano wa Kenya.
Kuna viongozi wakubwa ambao wanasema ni lazima baba awape position ndio wamuunge mkono. Baba, you have the people of Kenya behind you. You don't need another leader behind you. You have the people of Kenya behind you. Na kama ni mtu wa kuchapa kazi huko na vijana wa kuchapa kazi, hata mwenye umekaa na yeye Peter Kenneth bado anaweza chapa kazi. So kwa hivyo baba, don't be, usishurutishwe na viongozi wowote kwamba ni lazima uwape mamlaka ndio wakuunge mkono. We the people of Kenya have given you our powers to lead us next year. Asanteni, Mungu awabariki.
Amani ndiyo kitu cha muhimu zaidi, ya kwamba umoja wetu kama taifa ndicho kitu kikuu zaidi, na tunataka mfano huo hata nyinyi kama wanalegion muweze kuweka amani katika kanisa lenu, muwe na umoja katika kanisa lenu, kwa sababu shetani anapitia katika hii migawanyiko ambayo tunaona katika mataifa na katika makanisa. Baba anasema umoja huo ndio msingi wa maendeleo yote. Unajua hapa Afrika Mashariki watu wamekuwa wakionyesha kidole, wanasema angalia vile Ethiopia inafanya kazi, angalia vile wanajenga reli, angalia vile wanajenga damu. Lakini kwa sasa taifa la Ethiopia liko katika mashaka ya kwamba mnaweza kujenga hivi vitu vyote, lakini kama hamna umoja katika taifa lenu, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kufanyika. Kwa hivyo Baba, huu wito wako wa umoja katika taifa letu ni wito ambao una maana sana.
Hii jambo la umoja kwa nchi yetu ni kitu ya muhimu kabisa, kwa sababu kama hatuna umoja hatuwezi kuendelea mbele kama nchi. Mnaona jirani zetu vile wanapata shida kwa sababu hatuna umoja. Hii safari ambayo Raila Amolo Odinga ameanza kuleta Wakenya pamoja ni safari ambayo inataka kila Mkenya aunge mkono hii safari. Tuone ya kwamba tunaenda pamoja kama wananchi wa Kenya.
Wacha niwaulize ndugu zangu na dada zangu Wakamba, kweli kama wewe ni mtu una zako, yaani mpaka saa iko mtu ajui that the race is between two people? Iko mtu ajui? Si tunajua the race is between Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Deputy President Mwizi Ruto. Si kila mtu anajua?
Si ni wakati wa kuamua sasa, we unataka mwizi ama unataka mtu atakufanyia kazi? Si ni hivyo tu? Si ndio? Si tumekubaliana? Haya, kila mtu aseme Raila 2022 anachukua, anaweka.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa. Haya. Baada ya hapo Azimio la Umoja ilienda kwa Maa, kwa kaunti za Maa ambaye mkutano ilifanyika Kajiado, Ongata Rongai. Tusikie vile wamesema.
You know deep down in your heart that the Maa from Narok, Namanga to Samburu have been voting ODM. Unity of purpose. Hata kama siasa sio personal relationship, it's not a romantic relationship. Hatuambii mpendane mhagiane, but mkae pamoja kwa sababu ya jamii. Na mkipewa hizi kazi mmeitisha, kumbukeni sisi tunawategemea kama vijana.
Si ni lazima tuelekeze nchi ambayo mahali ambayo itafaa, mahali ambayo italetea nchi umoja, mahali ambayo itafanya nchi kuwa nchi, mahali ambayo itafanya nchi kuwa na heshima yake. Na moja ya nchi kupata heshima ni kuheshimu viongozi wa nchi kama rais, kama Uhuru Muigai Kenyatta akiwa pamoja na Raila.
Mnajua kuna mambo mengi ambayo yanatuhusu ambayo yanatuumiza. Ardhi yetu, msituni ya Mau, mali zingine zote, kama sio hawa Minister Lenku, sisi wengine wote na Raila na President Uhuru Kenyatta, hatungepata Mau. Mtakubali tena hiyo msituni ambayo babu zetu waliweka irudi tena sababu ya kukataa kusimama na kusema haki yetu ni hii? Mtakubali tena iende?
Nimekuja kutumia jina langu, sauti yangu, maarifa yangu kwa huyu. A message I want to send to our politicians. And the message is this. There is life after politics. You don't have to kill people to get a political seat. You don't have to. You must allow Kenyans to live, to vote for you alive, because dead people can't vote for you. Mwamue kama mwataka kuwa chakula ya fisi. Na kama mwataka kuwa chakula ya fisi, msisikie maarifa mazuri mnapewa. Mtakuwa chakula ya fisi.
We will support you unconditionally. Please mark that. We have 9, 10 months to elections. What has not been done in 9 years of Jubilee cannot be done in 9 months. The issue that affects the entire country is the issue of corruption. When you take up power, Your Excellency, deal with this issue once and for all.
Tunataka 2022 tuingize yeye Ikulu.
Your Excellency, you have already demonstrated, actually, you have sacrificed your political future for the Maa nation. Kalo arikoni toi tenakata oing'oru olorika le president aelong oinyo nejo tenaa kalau olorika, tenaa kalau olorika nchoo aikaja? Amidamumu toi? Amaa toi peitashe the Right Honorable nejo 209 nejo maneno ya Mau non-negotiable.
Because we are 100% sure that you will become the president of Kenya. That everyone seated here today will be able to go back to the grassroots and marshal up all those votes to support your bid to become the fifth president of Kenya. I personally pledge to do that.
Uhuru pia means well in uniting the country. Na ndio juzi aliuliza, nikiwaunganisha wengine hakuna shida, lakini tukikaribisha taifa watu wengine wanaona shida. Kwa hivyo mimi nataka kukuencourage na kukuambia Wakenya wengi wanaunga sana mkono njia ya uwiano. Rekodi yako inajulikana na mpinzani wako ama mliyeshindana ni Uhuru Kenyatta, na nyinyi sasa ndio wote mnakuja kwa pamoja kusema Building Bridges Initiative, kuleta taifa pamoja, kuweka Wakenya barabara moja.
We have resolved to unite as a community and affirm our support to the Right Honorable Raila Amolo Odinga as the next President of the Republic of Kenya.
Watu ya Pwani vile walifanya azimio lao. Twende Pwani watu wasikie azimio lao ilikuwaje.
Ni jinsi gani sisi watu wa pwani tunadanganywa? Tunaambiwa ya kwamba shida za mtu wa Lamu kwa sababu samaki wake hawana bei, wakipewa wheelbarrow itatatua ile shida. Ni jinsi gani sisi watu wa pwani wa kutoka Taita Taveta, ambapo tuna struggle na bei za madini kule Taita Taveta, tunapewa wheelbarrow, tunaambiwa ndo suluhu ya mambo yetu kule Taita Taveta. Ni jinsi gani sisi watu wa pwani hapa Mombasa, kwanza kule kwangu Kisauni, tuna shida ya ardhi, hatuna title deeds, tunapewa wheelbarrow ndio suluhisho ya mambo ile yetu. Kwa nini tunahadaiwa watu wa pwani? Mimi nimeshukuru sana kwamba tumeketi hapa leo, na nina imani ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga leo hapa tutapata sera ambayo itaangalia mambo ya mimea yetu kule Kilifi.
Raila Amolo Odinga alituuzia bidhaa ya kuleta mageuzi, ya kuleta vyama vingi katika taifa la Kenya. Bidhaa tuliinunua, tukuinunua. Raila Odinga akarudi akasema lazima tulete bidhaa nyingine, bidhaa ya ugatuzi. Today mimi kama Mama Mishi, I'm proud of Mombasa County. People from Taita Taveta, they are proud of Taita Taveta, Kilifi, Kwale and even other counties kwa sababu ya ugatuzi. Na ni kwa sababu Raila Amolo Odinga ana bidhaa ya kuuzia.
Kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, tofauti yako na wengine hawa wote wakikuja pwani ni lugha ya sisi kuwaunga mkono, sio kuketi na kujua shida zetu tutatatua namna gani. Sisi tumechoka kupewa utalii. Sisi tunataka mwaka ujao vile tunaketi sahihi, tunataka internal security, tunataka foreign affairs, mambo ya kupewa mambo ya hoteli hiyo hatutaki. Na sisi kabla ya uchaguzi, kwa sababu tuko mbele yenu, sisi kwa kauli moja tumekubali sote kwamba rais wa 2022, na ndilo azimio la leo, ni Raila Amolo Odinga.
Wakati ule tulipokuwa tunapigana mambo ya security laws, he is the one who organized us. Wakati ule tulipokuwa tunapigana mambo ya VAT kuhusiana na mambo ya petroli, he is the one who organized us. Why? Because he feels the pinch. Anahisi ule mdungo ambao kwamba Mkenya wa kawaida anauhisi.
Kwale County na Pwani kwa jumla ndo tumedhulumiwa ardhi zaidi. Kuna sheria ya National Land Commission Act ambayo imetupatia nafasi, na hiyo nafasi imekuja tu kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndo ametuletea na katiba mpya. Twaweza tukafungua dhulma za ardhi hivi sasa kutoka ukoloni mpaka 2010 ili tuweze kupata haki yetu.
NLC imekuwa ikifanya land clinic, lakini hatujui wala hatuna imani ya kwamba matatizo haya yapata suluhu, ingawaje tuko na imani ya kwamba uwapo rais wa Kenya mpwani atakuwa ameokoka kwa sababu ana imani na wewe baba. Wengi wanaofahamu vile ambavyo umekuwa ukipigania haki za Mkenya. Siasa ika na wakati wake, huenda ikawa huko nyuma mengi tulikuwa tukiyahitaji hayakufaulu kwa sababu ya wewe kukosa nafasi hii.
Wakati umefika sasa, Muislamu, Mkristo, Muhindu na kila mtu Huyu mzee inshallah mwaka ujao aende State House. Na kuna ile kasumba kwamba Mjaluo akitawala Kenya itakuwa nchi ya mabavu. Sikizani uambie, ikiwa Mjaluo akiwa kitini nchi ya mabavu, tuyaona akiwa kitini kama wale wengine. Ubaya wa Kenyatta tuliuona akiwa kitini, si kweli? Na uzuri wake tukauona hapo. Uzuri wa Kibaki na ubaya wake tuliuona akiwa wapi? Uzuri wa Uhuru na ubaya wake tuliona wapi? Uzuri wa Moi na ubaya wake tuliona wapi? Mbona mamhukumu huyu na hajakaa basi?
Na hii baba anafanya hapa, this kwa kimombo inaitwa interaction. We're interacting mahitaji. Baada ya kutoka hapa, watu wanaenda kukaa, wanapatia experts. Experts wana define a policy or a model that will be responding to the demands and the needs of the people. I want to assure you as the coastal people, we will not be asking Raila to do for us. We will be sitting together and making a decision on our own behalf and the people of the coastal region. Tumeelewana? Tutakaa na Raila tuseme tunafanya uamuzi fulani kwa niaba ya jimbo la nini?
Haya, tuelekee huko Garissa tusikie vile watu ya Northern Kenya walisema. Azimio ya Northern Kenya ambayo ilikuwa kaunti 6.
We need to see the faces of nomadic. We need to see young people in the list. We've been represented many times, tukaambiwa Dalanyara youth, mambo ya youth kila mwaka ikienda, sio? So this incoming party, this incoming government, we need to see the faces of young people, and specifically to the party. I've been a member of the party. I'm very loyal to the party. We need to have young women getting the tickets. We don't have to fight. We don't have the resources. We have nominated women who have made it to parliament, like Honorable Sophia, who's one of our mentors.
Prime Minister, safari hii mambo ya kwame ni Mungu ndo anajua. Kama ni kulia tunalia kwa Mungu, lakini kwa uwezo yako katika nchi hii, najua wewe ni rafiki ya Uhuru Muigai Kenyatta. Ukipiga simu tu useme rais, watu wanaonyesha wako na kami, wanataka water trucking, wanataka chakula, wanataka dawa, wanataka dawa ya fugo.
Tulishikana wote tukaenda pamoja na tukapata hiyo manufaa, na pesa sasa zimetolewa. Sasa hivi karibuni machakula ya vifugo ya binadamu yote italetwa, itagawanywa kwa ajili ya kazi yetu tulivyoshikana kama viongozi. Ndio tunasema jamaa, mandugu zangu kutoka Mandera, Wajir, hapa Garissa, watu ya Isiolo na Marsabit, sisi ni watu moja, sisi ni wafugaji, na kama wafugaji lazima tushikane.
Umesimama na watu wetu, kama kudhulumiwa, wewe ndio ulisimama na hao, na sisi tunataka tu kurudisha mkono. Wewe hauko kwa hii serikali, hii mambo yote tumesema yako ni kusikiza ile unaweza utashauriana na ndugu yako, lakini ile uwezi ukirudi ukuwe president, mimi sina shaka hata kidogo, hakuna vile watu watakuambia vitu, wewe mwenyewe unajua jamii ya Northeastern.
Wakati ambaye tulikuwa na shida katika Senate ya Kenya, mambo ya formula ile ambayo mlikuwa mmesikia, wakati ambaye wengine wanasema one man one shilling, sisi wengine tulikataa, na yule ambaye alitushikia mkono akatupeleka kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta.
This entire region, the entire Northeastern province, and if I speak on behalf of Mandera County, we are fully behind you, and we have only one message for you. The message we have is please accept our persuasion. We want to persuade you to contest for the presidential candidate for this country. And I want to ask all the others, all the other candidates who want to vie for the same position, please give Honorable Raila Amolo Odinga time.
This is his time. This is a turning moment for this country. Thank you.
Nataka kuhakikishia baba ya kwamba hawa watu ambao wametoka Northern Kenya, five counties, wengi wao wakiwa Wasomali, wamejitolea kuunga wewe mkono ili wawe na wewe wakati ambapo utasimama kuwa president, fifth president wa the Republic of Kenya.
The people drawn from the northern counties, from the northern Kenya counties of Garissa, Mandera, Wajir, Isiolo, and Marsabit are keen to forge a united front to avoid disjointed and disorganized operations as we approach the next general elections. As leaders of the region, we accept and take responsibility to unite our people and chart a political path that benefits all residents of the three counties. That we have resolved to unite as a region and affirm our support for the Right Honorable Raila Amolo Odinga as the next President of the Republic of Kenya.
Haya, asante sana. Sasa tuelekee kaunti ya Turkana. Wacha tusikie Turkana vile wamesema na vile walifanya azimio lao. DJ, tufanye haraka kidogo kwa muda.
Oh, ilere hatale muta dukia. Oh, ilere lere mwenye kana. Oh, ilere hatale muta dukia. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila baba, kuna wale wanasema ati kwa nini mimi naita wa baba? Ati mimi ni mzee, kwa nini naita? Mimi naita baba kwa sababu anaona mbele ya Lake Turkana. Nasema baba, mbele ya Lake Turkana ndio anaona. Na kwa hiyo ayekiriama nidalite kabudowa. Ruwa bata da unori. Na kwa hiyo ayekiriama nidalite.
Na ni hakikisho kwamba mwanamke Mturkana professional, hakuna mwenye ameingia kazi yoyote ya hii Kenya kuanzia independence, ama kunayo? Hakuna hata moja. Sijui hii serikali mama moja akiwekwa inaanguka hiyo siku ya pili. Hata kwa parastatals hatuko, CEOs hatuko. Sijui kama tu campaign mnatuweka, kwani sitachoka campaign ile tunafanya tu, sitachoka kufanya because mbele huko iko namna gani? Lazima Prime Minister utupende. Mambo mazuri yalikuwa kwa BBI. Mimi nilikuwa coordinator wa BBI, ulitung'arishia. Kwa hivyo ninatumai kwamba wewe ukiwa mbele ya hii Kenya na ndugu yako Bwana Uhuru Muigai Kenyatta, hii Kenya itaendelea mbele, si kwa Waturkana pekee, Kenya nzima itaendelea.
Hapa niliwaambia watu nikiwa kule Turkana North kwamba kama kuna kazi ngumu dunia hii ni kusukuma wheelbarrow. Kama kuna kazi unaweza patia mtu na iwe ngumu zaidi ni kazi ya kusukuma wheelbarrow. Sisi kama Turkana tumesema sisi kusukuma wheelbarrow, kitu ambayo ilikuwa inatumika enzi ya century ya 19 century, hatutatumia hapa Turkana. Kwa hivyo sisi tumesema tutasimama na serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ambaye amesema tuchague Raila Amolo Odinga. Number 2, mimi nimejenga party ya ODM. Wakati Mheshimiwa Nanok alitoka katika party, watu kule Nairobi na kwingine walikuwa wanasema Turkana yote imeenda, lakini nyinyi mmejionea, Mheshimiwa Oparanya amejionea, wewe mwenyewe rais wetu umejionea kwamba sisi tumejenga party ya ODM, na hapa ukiona vile iko, kwani kuna kitu imepotea? Na huko nje unangojewa, wakati utapita hiyo barabara na uliona vile imefurika, tafadhali wewe ndio baba ya Turkana. Bila wewe hakuna mtu mwingine ataingia hapa.
Kwa sababu Mount Kenya imeanza kushika line mzuri. Western Kenya tuna mkubwa hapa.
Kule Coast tuna Hassan Joho na wengine. Northeastern Province imekuja chini ya mzee zote. Wacha tucheze karata ya Rift Valley. Wacha tushikane Rift Valley tuone. Hii ni Azimio. Kama una mbuzi moja chinja tupate kura. Usingoje Nairobi. Tunataka kwa kauli moja tushinde kura ya siku ya leo. Mimi na Jeremiah tutakuwa pamoja.
Mkiingia hapa kwa baba, sisi tuko hapo tu na nyinyi. Imesemekana ati mko na kura 300,000, hata sisi tumefikisha 300,000. Mtu mwenye atatatua shida zetu ambazo tuko nazo kama kawaida na tunajua ni baba. Hatuwezi toa mtu ambaye ni mfanyibiashara akuje tena atumie hiyo opportunity ya vita yetu kufanya biashara yake. Tunataka mtu ambaye atatusaidia kutatua shida zetu. Na ni nani? Akipatia nyinyi waziri moja, anatupa Pokot moja, mambo inakwisha.
Kaunti ya North Rift ya Elgeyo Marakwet, Baringo, Uasin Gishu na Nandi vile wamefanya azimio lao. DJ, tufanye haraka.
Uchumi hapa imesoroteka. Tulipochagua serikali ya nusu mikate, baba akapea kijana wetu ministry wa agriculture kutoka chini, from the sweeper to the MD to the minister. Ilikulwa, walikula, walikula, hey. Walikula mazito, haki ya Mungu. Nejo, iko kesi. Haya, kebe imechukuliwa. KCC ndio hiyo. Cereal amejaza ile vitu ya yao. Sasa mnataka tuishi aje? Baba, utoke na uokoe nchi na usafishe. Usafishe. Chungeni kabisa. Sisi Uasin Gishu tuko na wewe bega kwa bega mpaka tuone ya kwamba umeingia Ikulu. Na wewe utaingia. Hata Mungu mbinguni anajua wewe ni mtu wa haki. Baba yake alisema Kenyatta tosha. Wazungu naambia yeye Cheromo kiongoza. Nasema no, baba ako Kapenguria. Mbona hii kisasi hapana iko heshima? Mbona nyinyi hawezi heshimu huyu? Mnafikiri kuongoza nchi ni kwenda Singira? Nchi itatereza na kukwisha, na sisi yote tutakwisha. Mjue kabisa, nchi hapana kunywa kama maziwa ile ile fresh unafanya lok lok lok. Hiyo inakunywa kama ile maziwa imekamatana pole pole. Huyu ndio natosha na ni baba wa nchi na nitosha.
We are really humbled by the way ulitoa nafsi yako ukajinyima, ukaamua ya kwamba utaenda for handshake. Na hiyo handshake iliweza kutuletea amani na tukaweza kuendelea na shughuli zetu za kawaida na tukaweza kuendelea na biashara yetu. Tunasema asanti. And for sure, Mungu asikie ya kwamba this is your time to harvest. This is your time to harvest. This is your time to liberate Kenya from tribalism, from disunity and corruption. So we are here to support you, especially as the community of Kikuyus here in diaspora. Be assured that we are going to unite with the leadership of Mheshimiwa Kanini Kega. We are going to unite our people and we will make you proud.
Your Excellency, we want to ask you, if God gives you the chance to run this country, and He will, and He will, that is the voice of the people.
And the voice of the people is the voice of who? Vox Populi, Vox Dei. Si ni hivyo? Nani ata, si ni Mungu anasema hivyo? And I want to thank the Right Honorable Prime Minister. It is rare to get in Kenya a leader who will grow up to the stage where you have reached. In Rift Valley here, they are destroyed when they are young. They are dumped. I hear they are telling them they will have free and fair nomination. That is fake. That is a party of a few. That is a party, if you check carefully, why is it only attracting eaters? People whom when they go to any ministry, they only eat. They don't develop. And here, you see where the Right Honorable Prime Minister, it is only attracting reformers. Who should run government? Reformers or eaters? Reformers or eaters? This is where the government should be.
We have the potential to be leaders in this country. And Your Excellency, it's you, the person of Raila Amolo Odinga.
Tunataka reggae ya BBI iendelee past 2022 kwa sababu hiyo ilikuwa ya kusaidia sisi kutatua zile shida ambazo tuko nayo. Na leo tukiwa hapa, naamini pia tuko kwa sababu ya BBI, kwa sababu mambo ya Azimio la Amani na Umoja ilikuwa ndani ya BBI, na sisi tumeapa baba kwamba 2022 tutapiga kura kwa amani, tuchaguane na hii nchi ikae kwa amani.
Mheshimiwa Raila Odinga Oginga alisukuma wale walikuwa wanataka kununua hizo mastores. Aliandika barua yeye mwenyewe ambayo tulipelekea banks simamisha uuzaji wa hiyo kampuni. So mimi nataka mjue tukiongea, yeye amesaidia kwa njia kubwa sana. Otherwise hii hatungekuwa tumeongea juu ya hizo mastores, ingekuwa imeisha. Lakini yeye aliandika barua na hiyo barua ilisimamisha ile ukora ilikuwa inaendelea.
And listened to the Right Honorable Odinga and his vision for the country based on the 5 U's that he said today: Utu, Umoja, Usawa, Uzalishaji, Ustawi. Aware that the Right Honorable Odinga Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, his past and present commitments, working with the leaders from this region, that we will support the Right Honorable Amolo Odinga as the President of the Republic of Kenya.
Haya, tusikie Mount Kenya East, Meru, Tharaka Nithi na Embu vile wamesema. DJ twende.
Sisi wazee tunabaguliwa sana na kazi zetu zikasahau, watu wakasahauliwa. Akiingia katika ofisi na ambayo tunamlilia sana, na mmekwishaelewa kwamba safari yake yote na baba yake yote nilikuwa nyuma na wafuata na kutesewa maovu kwa sababu ya kuwafuata. Lakini sasa nafurahi sana kuona nyusi ama faces ya watu ambao wanampenda, na tulikuwa tukiambiwa hivyo.
Watu wa Mount Kenya East, Embu, Tharaka Nithi, Meru, from now on, mara moja tutafanya kazi na wewe moja kwa moja. Central Kenya, and we shall be coming to Western, Mount Kenya West. I don't know whether it's Nyandarua or whatever it is. Tutakuja huko. We shall fuata wewe hata kwa mkutano ya mwisho ya Nairobi. We shall all come.
Mimi najua ile mipango wako naye to raise the bottom, those who are the bottom of our economic of our Economy, to raise them up, building on what the president has done, will transform this country. And what he is saying of giving some support to those who really need it, so that they can also live a dignified life and also contribute to the economy of the country is a great plan. It is doable. It has been done elsewhere. Once the economy is grown, the energies we have are liberated to continue building our economy. I am sure that little money will be able to be generated to support the others so that they can also come up and continue building the momentum for economic takeoff.
Siku hizi, politicians are very interesting. For all these years, they have never discovered that poor people in this country. They are now discovering them now. So kila mtu anachukua mic, anaongea about the poor, mama mboga, boda boda, nini, as kama wao ni wageni Jerusalem. Kwani hatukuwa na hao watu? Si tulikuwa na mama mboga miaka mingi, tulikuwa na boda boda, si ndio? Everybody is talking the economic language of the poor. Ile nakuja kuinua watu, how we are going to do an economic revolution. Na nyinyi mkiangalia, who can do an economic revolution in Kenya? Ni nani anaweza kufanya mapinduzi na mabadiliko makubwa katika nchi hii?
Tulikaribishwa pale State House tukiwa magovernors na tukaulizwa shida zenu ni nini, and one of the hot issues was Mau Mau roads. And I want to assure the people of Tharaka Nithi, Embu and Meru, last week on Thursday, the way Governor Kiraitu has put it, there was an advert in the newspaper for the Mau Mau roads in Tharaka Nithi, Meru and Embu counties. Since the year 2002, Mheshimiwa His Excellency hajawahi simama hapa hii Tharaka Nithi in peace aombe kura zake kwa sababu ya incitement. Kila wakati ni mawe, matusi, kofia zinachomwa. I am happy today kusema mimi nikiwa mzee wa hii kijiji ya Tharaka Nithi, kwa niaba ya huyu msichana anaitwa Tharaka Nithi, mimi nimefungua mlango ndio ukuje utongoze huyu msichana wa Tharaka Nithi.
Haya, tumebaki na sehemu regions tatu, tuende Ukambani, Lower Eastern. Tuende Lower Eastern tusikie vile Mama Charity Ngilu aliongea huko. Haya. Tuende West Pokot.
Tumeketi hapa kama Wapokot na tumeongea siku ya leo kama Wapokot, na mimi kama kijana wako ambaye umenilelea tangu tukiwa kule Thika, tumewalk na wewe mwaka 32. Ningependa kusema kwamba siko tu tayari, na kama ni kura, we will walk the journey, tukupatie kura kama tuliweza kufanya siku hiyo, na kwa nini sio leo wakati tuko na wenzetu kama governor? Hiyo kitu utapata, na sisi tutakuja, we are ready for it. Sisi tuko tayari. So mheshimiwa governor, wewe umeona mambo vile yalivyo, tukae chini, tunataka kura, hakuna kitu kingine.
Rais mtarajiwa Bwana Raila, hao nchi imekuja, lakini watoto hawana kazi. Hakuna watoto wa Pokot ambao wanashika kazi. Nataka sasa niseme kwamba tunataka warm up, utupe warm up ya watu wane hapa. Bwana Governor, Wa Kakamega, Oparanya, tafadhali mwambia watu wako wa upande wa Luhya kwamba tupigie kura Mheshimiwa Raila. Maana yake nabii ya huko pande ya Luhya Elijah Masinde alisema ninyi hamwezi kupata kwanza uongozi mpaka ipitie kwa lake. Si ndio sasa inatakiwa. Ya pili, mkifanya kumalizia, mkipiga kura, mnakumbuka vile president alisema itakuwa na ping pong. Mnajua ping pong ama table tennis? I think you know about table tennis. Inaitwa ping pong kwa njia nyingine. Yaani hiyo ping pong itasema Kikuyu Kalenjin, Kalenjin Kikuyu.
To help the population spread and ease tension on water and pasture. We support this family. Number 9, that further recognize the support the Right Honorable Raila Odinga commitment to working with leaders from this region with the view of ensuring that the region is fairly and adequately represented in senior ranks of government from 2022 and beyond. And finally, Your Excellency, we the leaders of this region, we support the Right Honorable Raila Amolo Odinga for his commitment to fighting corruption in this republic.
Na yule mtu ambaye anatuongoza kwa kweli ni baba. Kwa hivyo tumekuja, tutaendelea kukaa na wewe na kwenda na wewe na kuendelea kutoka sasa mpaka wakati ya kura. Sisi tuko, hata wale watu wangu wako katika Oka, bado nawaambia tu, the best choice ni baba, kwa sababu mimi najua ile ukweli imo ndani na ile roho wa kuhudumu wa kufanyia Wakenya wa kazi. Very few people can reason and work like you do. Tunakushukuru West Pokot, you'll come again.
Mwaka jana huku faulu kuja huku sana, lakini ulipata kura. Na the reason why sasa wamekuja kusikiza wewe ni kwa sababu kuna vitu tunajua. A good number of them walikuja in protest. Kuna vituko tulifanyiwa area hii. Watu wakasema twende kwa ile mtu atatutesa. That is why hiyo kura ilikuja. Na sasa vile umekuja kuomba formally, hujakaa na sisi tangu nizaliwe. Unaona mbele itakuwaje? Mbele itakuwaje?
This community is asking, now that we have West Pokot County, where is East Pokot County? Because they go together. Where there is East, there must exist West. Where there is West, there must exist East. Somebody must have hidden. We are asking your government that you consider to put it in your manifesto that you will bring to us, so that we also feel that we are justice has been done to us.
Very good. Governor.
Haya, twende Mount Kenya East, Nyeri. Tulikuwa Nyeri, tumebaki na moja mbili hiyo. Twende
Tumeketi hapa kama Wapokot na tumeongea siku ya leo kama Wapokot na mimi
Twende Mount Kenya Nyeri.
Turathiĩ nawe nginya mũico wa thabarĩ ĩno, na ũrĩa wĩ thutha wake kana ũrĩa menake amũtabutĩre, amwĩre atĩ ithuĩ tũtiretigĩra kĩrĩma, tũkwambata nginya na taritari, kwani iko nini? Hey!
Sisi kama vijana wa Mlima Kenya tumekukubali na elders wetu walituambia tukukubali Mlima Kenya na mlima tutakusaidia kuupanda baba. Na ambaye alikuwa hapa mbele yangu amesema hata kama ni patapata tutampanda nazo huyo mlima hadi tufike pale juu. Vijana tuko pamoja. Tuko pamoja vijana.
Muga Muriaseo Ejokona Chamige Karam Erosoba, Eserian Pogin, jamii hizo zote na nyingi zingine tunaishi Laikipia. Kwa hivyo sisi tunataka Azimio la Umoja, jamii zote za Kenya ziishi pamoja. So sisi tuko hapa. Munoiga Raila atia? Munasema Raila namna gani? Raila namna gani?
What they know about you is what they have been told by other people. Today, they have an opportunity to see you. And I want to say on their behalf, I also had not had an opportunity to interact with you until about 6 months. And every one single day that you've interacted, I have seen you are a wonderful person. You love your country. You know when it is necessary to compete and when it is necessary to put your personal interests for the good of the country. And for that reason, as the region looks into the future, we see you as part of our future.
Nione tena amepanda mlima, amepanda mlima. Na wale walikuwa hawajasema hajapanda mlima, hii ndio peak ya mlima, hii ndio peak ya mlima. Na mlima baba umepanda.
Anatosha, anatosha. Aniwaambie mimi siwezi kuwadanganya kama hatoshi. Anatosha. He is a professional. Yeye akiingia serikalini anajua kutofautisha ile politicking na mambo ya professional handling of state affairs na statecraft. Kwa hivyo ni mtu ambaye tukimpa serikali next year ataongoza serikali, atasimamia serikali vizuri.
Nchi hii inastahili uongozi ambao uko na unyenyekevu, uongozi ambao haujipigi vifua, uongozi ambao hauna makasiriko. Kuna wengine wamekuja mkoa wakati wakaona ground imechange, vindu vichenjanga, wanaanza kuwa na makasiriko. Baba aliwekwa ndani na Moi na akatoka, wakafanya kazi, hakuwa na makasiriko. Wakang'ang'ana na mzee Kibaki, wakaform Grand Coalition, hakuna makasiriko. Wakasalimiana na Uhuru, hakuna makasiriko. Hawa wengine wakiona mna support baba, wana makasiriko ya nini?
The next government, because iko hapa, we are either, there will be an election, uchaguzi ya watu wawili. You will be able to elect a leader or a dealer. Unanisikia? You have an option to elect a leader or a dealer. The leader is here, Raila Amolo Odinga. The dealer, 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 dealer ako huko. Maneno ya utapeli.
That as a region, we appreciate and support working relationship between Right Honorable Raila Amolo Odinga and His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta that has brought stability to the country, helped the President deliver on his dream for Kenya in his second term, and we are keen to see the country and the region continue on the path of stability and unity. That we unanimously support the agenda of shared prosperity and inclusivity being championed by Right Honorable Raila Amolo Odinga through the Azimio La Umoja and the vision for a Kenyan nation funded on the principles of utu, umoja, usawa, usalizaji na ustawi kwa wote. That this support for Right Honorable Raila Amolo Odinga is also pegged on his past and present record of commitment to the strengthening of devolution, bringing more resources to the counties on the basis of one man, one vote, one shilling. That we will support the Right Honorable Raila Amolo Odinga as the next president of the Republic of Kenya.
Sasa tumalize na Nairobi, tumalize na hapa Nairobi vile viongozi wa Nairobi wamesema.
Sisi tulianza safari miaka 2.5 ya baba. Sisi na hawa wazee Tumekuwa kwa safari hii kwa miaka 2.5, kwa sababu Mungu alituonyesha ya kwamba Kenya hii tukitaka iwe na amani ni lazima tuwe na mzee wetu Raila Amolo Odinga. Hii ndio peak ya mlima. Hii ndio peak ya mlima. Na mlima baba umepanda.
When Baba was in government in 2007 and with Kibaki, they promised Thika Super Highway. People said haiwezekani. Iliwezekana ama haikuwezekana? Baba na Kibaki walipromise mambo ya free primary education. Watu walisema haiwezekani, lakini iliwezekana. Baba alipromise wazee mambo ya pesa. Mpaka saizi hivi leo wazee wanaenda kwa chief every month na wanapewa pesa. Iliwezekana, haikuwezekana? Na baba amepromise vijana pesa. In 2022 kila familia watapata 6,000 Kenya shillings. Itawezekana ama itawezekana?
2022 kura yetu, wacha wengine wayumbe yumbe. Sisi tunajua kiongozi wetu mmoja, mjukuu wa 13 wa Wanga, jirani yetu Nyanza, amezaliwa Salem, hapa Nairobi Salem, ameongoza Kibra kama mbunge, amekuwa Lang'ata, amepigania Kenya, ametupa katiba, ameng'ang'ania nchi, ameshikana na Uhuru, amepigania na Uhuru, ametembea na Kenya. Yeye ni mkubwa wa AU. Niseme cheo zote niseme, yeye ni mwanaharakati ambaye mzee anaheshimika katika dunia ya Kenya, ambaye peke yake alisalamiana na President Uhuru Kenyatta. Hakuna mwingine alisalamiana hapo. Walisalamiana wangapi? Sisi Waluhya tuko very clear, kura yetu ni kwa Engineer Raila Amolo Odinga.
Na mimi nakuomba, Your Excellency, kwa sababu najua State House tunaingia, nataka uvunje record. Hawa mama unaona wamekaa hapa, tuko na wamama wamesoma, wamama wako na experience ya leadership. Tunaomba vunja record, hata State House controller akuwe mwanamke. Haijaionekana kwa nchi. But because I know, Your Excellency, Raila Amolo Odinga, wewe ni ambassador wa wamama, tafadhali tushikilie na najua tutaenda mbali.
Na wale wamama wa Nairobi mko hapa, you know the struggle has been real. The struggle has been real. Ilikuwa inawasha watu sana kuimagine ati kiti kama governor wa Nairobi inaweza kwenda kwa mama. But there is one person who we thank God for. And because of his handshake with our president, today Ann Kananu is the governor of Nairobi County.
Kwa hivyo wewe kama ni Mkenya na huelewi Kenya inaelekea wapi, basi wewe hujielewi. Kama wewe ni Mkenya na unaona amani Rift Valley, basi kumbuka Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga. Na wale wanaokuambia kwamba tunaweza enda kwa competition juu ya Kenya, kumbuka mahali tumetoka, kumbuka mahali tunakwenda. Tumekuliwa na COVID. Prime Minister ndiye atatuwezesha kusongesha Kenya mbele 2022. Tukumbuke yale amefanyia hii nchi, tukumbuke amani ile tunajienjoy.
Mimi hata karibu jina yangu ikuwe Priscilla 2/3 Nyokabi. Ni vile hii 2/3 huwa ninaipambania. But Baba, please, in your government we are sure the 2/3 agenda will be achieved. Katika hii electioneering period, as Baba is moving towards the campaign, we are also asking that women are part of that journey. Even before he assumes office, that the journey that he's going to go, women are part of that journey. And we walk with him in that journey. Na hii Azimio tusifanye tu hapa Nairobi, tufanye ingine kule Western, Mama Busia atahost kule. Tufanye kule Nyanza, Mama Governor Wanga atahost kule. Tufanye ingine akina mama kule Lower Eastern, Mama Ngilu atahost, so that we are part of the journey.
Baba amesema one vote one shilling.
Ule ambao anakuja kuconfuse the mountain hakupenda hiyo. Sasa ile tulikuwa tunapigania hii constitution, he was on the opposite side. Na sasa tukitaka kuirekebisha anakataa. What does he want? To confuse the mountain. The mountain has spoken. Na ninataka kuambia kitu kimoja. Baba is inspired by leaders like Mandela, who come for 5 years, do their job, set the country right, and go, knowing that I've set the country right.
Haya, wacha tumalizie na Ukambani. Ilikuwa imekosa. Hiyo ndio region ya mwisho. Tulete Ukambani dakika moja kwa baba. Haya, lete Ukambani dakika moja. DJ. Haya.
Ninawaahidi kama tumekaa hapa Wakamba, tutakuwa ndani ya serikali.
The politics that we need, the politics that we need, are politics that lead to value addition, not value destruction. Politics, business and development initiatives that lead to value creation, not value destruction.
From we the governors, we commit that we will work together as the three governors for the development of our people, not the self, and we will work with development conscious leaders such as Raila Amolo Odinga.
Ili tuseme hapa siku ya leo, so that we are able to make a declaration. Ile serikali Azimio hii la Umoja ni kuleta serikali ambao wananchi mbele na viongozi wangoje kidogo, na si tumbo kwanza. Ukiwa umemaliza nchi saa hii, ukiwa wewe deputy president, sasa ukipewa urais, jameni, tuzi utaoza au mnasema nini? Wono mundu utwika rais wa Kenya ndi atava kwau na itu tukethova na mutua makethova na akiutha makethova. Na kwa sababu nasema hii, Baba, you know, I was with you in 1997 when you were running for the presidency. I too was running. Lakini tukashindwa, hata Kibaki alikuwa running. Tukashindwa na Moi. But we were
You have a covenant with the people. Here, jinsi umesikia, kuna serikali ya watu from the villages, 3643 villages up to the county. And this is public participation, and we are happy you are doing public participation with Kenya, so that Kenya tells you what needs to be done. It is not you telling Kenya this is what must be done. Kwa hivyo, kwa sababu nimesoma hii kwa kifupi, tunakubali na mambo yale yote iko hapa. Tunakubali. Mikono juu tuone tumekubali. Asante. Na yale yote yamezungumzwa na wale our representatives, nayo wamesema vizuri na tumekubali. Tumekubali. Haya, mikono juu tujue tumekubali yoyote.
We have resolved as follows. 1, that we will join hands with the Right Honorable Raila Amolo Odinga for the 2022 elections of the Republic of Kenya and Azimio la Umoja. 2, that we unanimously support the agenda of shared prosperity and inclusivity being championed by the Right Honorable Raila Odinga through the Azimio la Umoja and the vision for a Kenyan nation founded in the principles of Utu, Umoja, Usawa, Usalizaji, and Ustawi kwa wote. 3, that we recognize and support the commitment of the Right Honorable Raila Odinga to address the economic development challenges in the region through expansion of and value addition in agriculture, investment in manufacturing, and upscaling of social security protection.
Four, that we recognize and support the Right Honorable Raila Odinga's past and present record of commitment to strengthening devolution and bringing more resources to the counties. All who support say aye.
Haya. Mdomo baki tufanye.
Asante Mheshimiwa Junet, tumpigie kiranja wetu mpendwa Junet Mohamed makofi mazuri. Your Excellency, tumeketi chini kwa zaidi ya lisali moja. Kwa dakika 3 zijazo, naomba tupate burudani. Ukitembea Nairobi leo utaambiwa na vijana hatupangwingwi. Trio Mio ndani ya nyumba akifuatiwa na Susumila, Ali B na Onyi Papa J wanagawanya dakika 3 wote. Twende kazi, Trio Mio. Na ikibamba sana wapi nduru wewe? Na niombe hapa kwa jukwaa, ukisikia mziki ni sawa, unaruhusiwa kucheza.
Trio mio.
Imelipiwa na rais wa tano Raila Amolo Odinga.
Unadhani tukombosho kutole form kuja na mavitu vidosho makorazon chocha chipo mwitu na posho na choma poke ndani nitakuja na chumvi niongeze mchuzi leo tunajirusha tunazitoka na mabroski tunacheza kama sisi alafu nkupatupa cheza kama Lewandowski hivyo ndo tucheza mjini
Takuja na chumvi na nyongi ya juzi na mabroski tunacheza kama sisi, alafu ngopatupa cheza kama Lewandowski. Hivyo ndo tucheza mjini, sio cheza kama wewe, cheza kama wewe, cheza kama wewe, webazu cheza kama wewe, baba cheza kama wewe, cheza kama wewe, cheza kama wewe, webazu cheza kama wewe.
Cheza kama wewe. Cheza kama wewe. Wetino cheza kama wewe. Cheza kama wewe. Cheza kama wewe. Baba cheza kama wewe.
Sio nacheza kimimi, mdhamini sipimi, sinafanya kazi, hawa nafanya vipindi, limit ya fulize mwongezeka ngoma chingli.
Sipimi. Nakuja chini.
Tifi, nacheza kiroro, nacheza kiwingman, naweza piga hey.
Cheza kiwima.
Yeah. Naza jipa, rada na madenge, vute zo matenje, usichomange kamenje.
Genge. Genge. Kamenje. Mawenge.
Yeah.
Shikilia DJ kidogo kidogo.
Ati nini? We, peleka na trrr, peleka na taratara.
Nimeombwa Trio Mio peke yake aje kwa jukwaa wakati anaimba agote na baba ngumi moja. Najua ngumi ni mbekse, lakini Trio Mio peke yake. Maji maji, leta Trio Mio hapa. Maji maji, leta Trio Mio. Kimbia hapa juu Trio Mio, wewe ni mwepesi. Wewe peke yako. Kimbia kimbia Trio Mio. Na picha hii itakuwa kwa gazeti zote za kesho. Nafasi ya kuja kwa jukwaa. Karibu sana na iko mikrofoni kwa jukwaa. Nataka ugotee Babare. Chukua hiyo mic iko kwa jukwaa.
Byron baby.
Twende kazi Trio, ukigotea Babare.
Yeah. DJ pull up, pull up, pull up, pull up. Pull up. Uh-huh. Uh-huh. Thank you so much, Manze, and I appreciate sana for giving me this chance, Manze. May God bless you.
Naomba tu ugotee Babare ngumi moja.
Ngumi moja.
Ndio hiyo, wapiga picha wote. Hiyo ngumi ipatikane tena, nataka wapiga picha muipate.
Na kakitu kombosho kutole phone. Kuja na mavitu vidosho makorazon. Chocha chipo mwitu na posho na choma poke. And then nitakuja na chumvi, niongeze mchuzi.
Asante Trio Mio. Niombe tuendelee na Ali B na Susumila.
Leo tunajirusha tunazitoka na mabroski. Tunacheza kama sisi, alafu nkupa tupa cheza kama Lewandowski. Hivyo ndo sicheza mjini, sio cheza kama wewe.
Asante DJ. Susubia Alimila kwa dakika moja tufunge awamu hii ya burudani. Wangapi wanakubali rada ni Rao? Baba ako sawa, yuko sawa? Twende kazi Susumila.
Yeah.
Wakibandu wanabandika kule, wacha baba tambae. Mambo vipi? Twende kazi DJ. Wacha
Weka mikono hewani, weka mikono hewani. Upande huu sijaona, weka mikono hewani. Inaleta raha DJ twenzetu.
Nataka warembo wa Mombasa, warembo wa Mombasa, Nairobi pia. Wapi mikono?
Mikono.
Twende, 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 moja, mbili, tatu, twende. Wakichoma wanachomeka kule,
Wacha baba tambae.
wakibandu wanabandika kule,
Wacha baba tambae.
wakichoma wanachomeka kule,
Wacha baba tambae.
wakibandu wanabandika kule.
Wacha baba tambae.
Wacha baba tambae,
Wewe piga kelele bwana ya Rao.
wacha baba, wacha baba tamba, ase ase.
Wacha baba tambae. Wacha baba tambae.
Wacha shabiki asema nataka kucheza ngoma gani kwa sasa?
Sasa.
Tatingisha kichwa, mabega, kiuno, kipenda tatingisha tamba.
Weka, weka, weka kwa sasa.
Wacha shabiki asema nataka kucheza ngoma gani kwa sasa?
Kwa sasa.
Tatingisha kichwa, mabega, kiuno, kipenda tatingisha, sema oh. Na kama napenda baba sema eh.
Oh. Eh.
Jiunge ucheze na sisi sema
oh.
Na kama napenda baba sema
Eh.
Jiunge Akibele, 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 akibele.
Yeah.
Wapi kelele watu wa Nairobi wewe?
Ah!
Wakichoma wanachomeka kule,
Wacha baba tambae.
wakibandu wanabandika kule,
Wacha baba tambae.
wakichoma wanachomeka kule,
Wacha baba tambae.
wakibandu wanabandika kule.
Wacha baba tambae.
We, wacha baba tamba.
Wacha baba tambae.
Siwasikii, siwasikii. Wacha baba,
Wacha baba tambae.
sitawasikia. Wacha
Wacha baba tambae.
Asante Ali B.
ase ase.
Wacha baba tambae.
Asante.
Nairobi.
Asante, asante. Tumekubaliana wacha baba atamba. Nimwalike tena Mheshimiwa Junet Mohamed atuongoze kwa kipindi kifupi ambao utapata wanenaji, na niombe kwa heshima na taadhima kuu ni kwa dakika kimoja. Karibu Kiranja.
Haya, Wakenya oye! Sasa tunataka tusikie hotuba ya baba. Hotuba ya nani? Lakini kabla hatujasikia hiyo, baba amesema lazima asikie kwa watu wa tabaka nne. Anataka asikie vijana, wamama, people with disabilities na viongozi ya trade unions au na marafiki zake wawili, then akuje atuongeleshe, atupatie taarifa ya siku namna hiyo. Sasa wabunge wenzangu hawataongea kwa sababu tumeshaongea kwa mavideo, tumeshaonyeshwa vile tumetembea Kenya nzima. Sasa naomba wale ambaye wamepewa nafasi ya kuzungumza wachukue dakika moja ama mbili, kwa sababu leo ni siku ya nani? Siku ya nani? Haya, tuanze sasa. Nataka nialike kwanza mkubwa ya trade unions ya Kenya yote, Brother Francis Atwoli, aje awasalimie dakika moja.
Moto! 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 Baba, Thank you very much. Asanteni. Baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, dadangu Mama Ida Odinga ambaye amemsindikiza baba. Mimi nitakuwa mfupi sana kwa maneno, kwa ajili mambo mengi sana nimewaambia, and I have been around for some times, na ninataka kuwashukuru kwa ajili wengi mmeanza kuona. Mimi nataka kushukuru kamati andilizi ya Azimio la Umoja, because this is the first political organization kuinvite workers katika mkutano mkuu kama huu. Viongozi wengi wa kisiasa hawatofautishi association, cooperative societies, vyama vya kijamii na vyama vya wafanyikazi. Na mimi nataka kuwajulisha hivi, Africa, Asia and Latin America, Kenya ikiwa ndani, we attained our independence through the struggle of labor movement. Na mimi namshukuru sana Prime Minister. Yeye ana historia ndefu ya vyama vya wafanyikazi ulimwenguni. Na sisi tunakuunga mkono ama tutakuunga mkono kwa ajili unaunga kazi bora kwa wananchi wa Kenya. We will support you because you support decent jobs. Tutakuunga mkono because unataka kuprotect jobs. Tutakuunga mkono kwa ajili unajua hii karne si ya wilibaro. Na nikimalizia, nataka kumalizia nyinyi. Mwaka wa 2014 I was the first person kuambia Wakenya ya kwamba huyu kijana mdogo William Samoei Ruto sio kiongozi anayefaa nyinyi, ni ndugu wetu. Nawachia hapo, nawachia hapo. Nataka kumshukuru my political party leader Gideon Moi kwa kufika hapa na kumjulisha ya kwamba just one minute, nataka kujulisha party leader wangu mzee akiondoka nchi hii alisema tusikuache, na nataka kukuhakikishia hatutakuacha kwa oka sisi, hatutakuacha kwa oka, hatutawacha Gideon Moi kwa oka, hatutawacha wewe kwa oka. Ungana na baba. God bless.
Haya, haya.
Pelekea Junet hiyo.
Haya, Wakenya oye! Wakenya oye! Azimio, unasema inawezekana. Azimio, Azimio. Naomba wale wanafuata wachukue dakika moja, kama ni mingi mbili. Kwa niaba ya wafanyabiashara ya Kenya nzima, nataka kupatia na dakika moja chairman ya Kenya National of Chamber and Commerce, Mana Ngatia, dakika moja, Mana Ngatia, karibu dakika moja.
Haya, vijana tialala, vijana tibim, Murega. Haya basi, the right Prime Minister Honorable Raila Odinga, Mama Ida, waziri ambaye wako hapa na pia maafisa wa serikali, wahubiri na viongozi wa mabiashara, itifaki imezingatiwa. Your Excellency, the Right Honorable Raila Odinga, I want to take this opportunity to thank His Excellency the President Uhuru Kenyatta for reaching out to you for the handshake, because since then we have seen peace and the economies bounce back. Your Excellency, when I look at you, I remember the day you said Kibaki Tosha. I see that come again between the President Uhuru Kenyatta and you. The Kenya National Chamber of Commerce and Industry has and enjoys over 2 million members, and each and every day serves over 25 million people. That is significant, and it is a key stakeholder of the national governance and also the political transformation process. Mimi ningetaka tu kusema hivi, there are two currencies, Your Excellency, that we must observe. And because I see God will bless you to become the fifth president of the Republic of Kenya, I believe that we shall observe the first currency, which is hope. Hope that you shall give these young people, our vijana, opportunity to work, opportunity to business, opportunity to getting opportunities in Africa, huko Congo, pia huko Burundi, Tanzania na hata Uganda. We want to see that farmer with large, huge piece of land without finances, that you shall be able to provide financial inclusion so that he can get fertilizer and so that he can support the value chain. The second currency, Your Excellency, it is a promise, a promise that when you become the president of this nation, the private sector shall work hand in hand with you. A promise that when you become the president of this nation, Your Excellency, that the young people, the youth in business, shall be included in your government. A promise that women shall get the opportunity. Mama mboga ataweza kuuza vidude zake na vyombo zake. That young person will be able to move their ideas because we shall exemplify three themes. That is opportunity and connectivity. And we are happy that we, as a nation, we have been able to connect cities. Sustainability. Asanti sana. Nairobi mupo? Nairobi mupo? Leo sio siku yangu, lakini tutakuwa na mazungumzo hapo baadaye. Asante na Mungu awabariki.
Chairman. Haya, sasa on behalf of the youth of Kenya, kwa niaba ya vijana nataka kualika Fikirini Jacob. Fikirini Jacob ambaye anatoka kutoka kaunti ya Kilifi. Naomba aongee kwa dakika 1 sekunde 0. Kwanza kuna msichana wetu hapa, karibu. On behalf of the youth there were two. Haya, karibu. Kuja, kuja. Kuja uzungumze.
Your Excellency, Right Honorable, the Enigma, Baba, the greatest and the most respected man in the north of the Sahara and south of the Limpopo. Right Honorable, former Prime Minister and the fifth General, Baba Raila Odinga.
And Her Excellency Mama Ida Odinga. All protocol observed. Habari zenu. Vijana Tibim! Vijana Tibim! Naitwa Hezena Lemaletian, Secretary General of Vijana na Raila, na pia mimi nawania kiti ya Women Representative Samburu County, na mimi ni ODM damu, naitwa Queen of the North. Sasa hivi niko na ujumbe ya vijana kwa baba. Baba ametupigania free education. Wengi wetu leo huku tumesoma kwa sababu ya free education, na hiyo ni effort ya baba. Pia baba ametupigania demokrasia na devolution. Sisi watoto wachanga wa hii nation hatungekuwa tunasherekea kama baba hangetupigania. Baba ameonyesha kwamba anajali masilahi yetu na zaidi anazidi kutupigania Azimio la Umoja, kwa sababu nchi yetu kitu moja hatuna, ni umoja. Ukitembea mataifa mengine Afrika wako na umoja. Sisi tunataka the spirit of Kenyanism, the spirit of patriotism iongezwe hii Kenya, na solution ni moja, ni baba. Tuliulizwa na Secretary General Atwoli, in whose hands are we safe? Vijana wa Kenya tumesema we are safe in the hands of a caring father, kwa sababu ukiona nyumba inachomeka unakimbilia kwa baba na unamshika mguu. Hatutaki ile timu zingine imejaa mafisi. Na on behalf of the young ladies in this country who are fighting for their own spaces, tumesema hatutaki timu mafisi na hatuwezi bebwa na wheelbarrow. Sisi tunataka kubebwa na vitu watoto wengine wanabebwa.
Haya, asante.
Wheelbarrow haiwezi nisaidia mimi kama Samburu. Na nikimalizia, on behalf of the Maa community, baba ametupigania haswa mashamba yetu. Baba anajali jamii hata ndogo kama yangu, na wakati watu wetu wanauawa, mashamba inachukuliwa, baba ametupigania.
Asante.
Na ni, asanteni.
Asante sana. Haya, Fikirini Jacob dakika moja then.
Okay. Vijana power! Vijana ria! Your Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, my name is Fikirini Jacobs, a young man born and raised in Bamba, Kilifi County. Baba, I bring with me the fervent desires, the hopes and the fraternal greetings of the young men and women of this country today. The youthful population that 21 years into the 21st century is still much exposed, desperate, and destituted, if not vulnerable. The young men and women of this country who are still badly crippled by the manacles of unemployment and unbridled political intolerance. But Baba, to the extent that we have the young men and women from all walks of life of this country who have flocked to this venue today, Baba, it is a clear indication that the youth of this country have run away from the politics of coercion to come and embrace politics of cohesion in this country. Baba, to the extent that the young men and women of Kenya are here today, it is a clear indication that the young men and women of this country have run away from the politics of tribalism, politics of cynicism, politics of cronyism, politics of skepticism, to come and embrace the politics of hope and destiny, because after all, that's all what we want. And Baba, I can tell you, to the extent that we have the young men and women of Kenya here today, it is a clear indication, Baba, that the young men of this country have analyzed, they have philosophized and ideologized, and they come up with the conclusion of the bird in the book, Things Fall Apart by Chinua Achebe. Baba, the youth today say, They have looked at the delinquent. They have looked at the political power hungry and compared it analogically with the prudent in you. And Baba, I'm telling you, the youth have decided to come into a partnership with you, a partnership between the energetic and the experienced. And I can tell you, Baba, for sure, even though it may start as a tiny ripple, but I assure you with the time, it will cross many ripples to form the current that can even drown the mightiest wall of resistance in this country, Kenya. Baba, I can tell you, the partnership between the energetic and the experienced is the only avenue that the youth can meet their goals, can reach their expectations, and can equally realize the dreams that we have. A dream of a bright future, a dream of a youthful future, a dream of friendly policies, a dream of implementation. And that is when we shall come to sit down and say we surely sat at Kasarani on 10th and appealed to ourselves that indeed the future is youthful and it has come to pass.
Haya. Asante.
Thank you very much. The youth must support Raila Odinga, for it is not all about Raila Odinga, but ourselves.
Asante.
Thank you so much, and may God bless you.
Asante sana, asante sana. Huyu ni Fikirini Jacob ambaye anatoka Kinti ya Kilifi. Haya, Wakenya oye! Sasa nataka kumwalika chairman wa KANU, chairman wa the Grand Old Party ambaye anaitwa Gideon Moi.
Mwaga risasi zako hapo, sisi tunamwaga zetu hapo, bas tunaona mbele itakuwaje.